E bwana, hivi ndivyo ilivyokuwa. Simba tayari kumbe walijiandaa na ubingwa wa Mapinduzi Cup na jezi wakawa wametengeneza za ubingwa. Unaweza ukajiuliza furaha walionayo mashabiki wa Young Africa, furaha walionayo mahasimu wa Simba Sports Club ni wanaitolea wapi? Furaha yenyewe ndiyo hii. Tayari Simba walikwisha kuandaa jezi ambazo wangezivaa baada ya kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup. Jezi hizi ambazo zilitengenezwa wakiamini wanakwenda kutoa taji la Mapinduzi Cup mwaka 2024, zikiwa ni jezi maalum kwa ajili ya sherehe za mapinduzi ya miaka 60 ambayo imetamatika na Simba wamepoteza fainali kwa bao 1-0. Simba wamefungwa na Mlandege Football Club kutoka Zanzibar bao 1-0, na hatimaye mabingwa wameendelea kuwa ni wababe Mlandege wakitoa kombe hilo back to back. Ndiyo maana unaona maneno ni mengi, utani wa jadi ni mwingi. Maafisa habari wa Young Africa walikuwa wanawacheka sana Simba Sports Club. Maafisa habari wa Azam vile vile waliwacheka sana Simba Sports Club, ambao afisa habari wao Ahmed Ally aliahidi kwamba kitu pekee ambacho wanaweza kuwapa mashabiki wa Simba ni ubingwa wa Mapinduzi Cup baada ya Young Africa na Azam kukimbia na kuwaachia kombe lao wakiamini wanakwenda kulileta Tanzania. Mambo hayakwenda hivyo baada ya kipenga cha mwisho cha mwamuzi Msomali kumalizika, huku Simba wakiwa wamepoteza kwa bao 1-0 na hatimaye wameficha jezi ambazo waliziandaa kwa ajili ya kuvaa ili waweze kuwa mabingwa wa Mapinduzi Cup. Licha kuwa wamepoteza fainali hiyo, ila wamepata shilingi milioni 70 kama mshindi wa pili. Pesa hizo huenda wakafidia pale ambapo walitoa wakatengeneza jezi hizi ambazo unaziona zikitrend katika mitandao ya kijamii zikionyesha Simba walijiandaa vipi. Simba walikuwa wamejiandaa kwa kila kitu, na hata afisa habari wa Simba alitupia suti kabisa mwanana, akiamini anakwenda kunyenyua kwapa, akiamini anakwenda kutangazwa rasmi bingwa Mapinduzi Cup kwa mwaka wa 2024. Lakini mambo hayakwenda hivyo, wanakwambia haijaisha mpaka ishe. Hatimaye Mlandege kamla mla Simba, Mlandege kamla mla nyama. Simba badala ya kula Mlandege, yeye ndiye ameliwa na Mlandege. Kwa hiyo Simba amepoteza fainali mara nyingi zaidi katika timu ambazo zimecheza fainali ya Mapinduzi Cup tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo, lakini Mlandege imekuwa timu bora sana katika misimu miwili iliyopita, basi wamechukua ubingwa wao mara mbili mfululizo.